Ijumaa ya tarehe 23, star wa muziki kutoka Konde Music Worldwide Harmonize aliachia ngoma yake ambayo alikuwa amemshirikisha H Baba pamoja na legend huyo wa muziki barani Afrika anayefahamika kwa jina la Awilo Longomba. Ngoma inaitwa Attitude. By the way, imeweza kufanya vizuri sana na imepata mapokezi makubwa sana kuanzia audio mpaka video. Watu walikuwa wanataka kusubiri nini ambacho Harmonize atafanya kwenye kolabo hiyo baada ya kutajwa na mkongwe huyo kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na anawafahamu kutoka Tanzania. So baada ya Awilo Longomba kutua tu nchini Tanzania, kilichofuata ni Harmonize kumchukua na kwenda naye studio na kumaliza hilo ambalo wamelitoa, na tunaona output ya kile ambacho kilitokea ni Attitude. Attitude imeweka rekodi zake baada ya audio kufikisha views 100,000 ndani ya dakika 44, lakini pia video kufikisha views 100,000 ndani ya dakika 55. Ni rekodi mpya ambayo Harmonize ameiweka kwenye muziki wake na muziki wa Bongo Flava pia. Lakini watu walikuwa wanakusubiri kuona records mbalimbali ambazo Harmonize atazivunja, rekodi za bosi wake wa zamani anayefahamika kwa jina la Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ya WAAH aliyomshirikisha Koffi Olomide aliweka rekodi nyingi sana kiasi cha kwamba watu wakawa wanawaza ni msanii gani ambaye ataweza kuja kuzivunja hizo rekodi kupitia kazi yake ya sanaa. So kama ambavyo unafahamu kwa sasa Harmonize amekuwa akishindanishwa sana na Diamond Platnumz kwa sababu of course japokuwa kwamba Diamond amempita mafanikio ya Harmonize, lakini mashabiki wanajaribu bado kumshindanisha Diamond Platnumz na Harmonize, though tunafahamu kwamba Diamond ameanza kabla ya Harmonize na Diamond ndiye ambaye amemtoa kimuziki Harmonize. So mashabiki wamekuwa wakiwafananisha, wakiwashindanisha kwenye mitandao ya kijamii, yes, pamoja na ukubwa kutofautiana kwa asilimia kubwa sana, japokuwa watu wanampa pia nafasi Harmonize kwamba anaweza kuja kuwa kati ya wasanii ambao wataweza kufanya vizuri zaidi na kufikia mafanikio makubwa sana. Sasa Harmonize ameshindwa kuvunja hizo records baada ya kuonekana kwamba ananyapia na pia, yani anakaribia kuvunja hizo rekodi za Diamond Platnumz, au sio? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza mengi yanayohusu burudani. Iliyo mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana, ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia nikujuze tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia tupo na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. As I told you kuhusiana na Harmonize kushindwa kuzivunja records za Diamond Platnumz pamoja na kujaribu kuweka rekodi zake kwenye muziki, lakini kuna records ambazo ameshindwa kuzivunja yeye kama Harmonize. Rekodi ambayo Harmonize ameiweka kwenye muziki wake ni kufikisha views 100,000 ndani ya dakika kadhaa tu, yani chini ya lisali moja, kitu ambacho Diamond Platnumz hakukifanya hicho. So yeye akawa ameweka hiyo rekodi, lakini watu wakanasubiria kuona Harmonize ataweza kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa kadhaa, yani kwa sababu wimbo wa Diamond wa WAAH ulifikisha views milioni 1 ndani ya masaa kadhaa tu, yani chini ya masaa 24 ilifikisha views milioni 1. So wengi akawa ilikuwa ndani ya masaa 7 kitu kama hicho. So wengi wakawa wanasubiri kuona nini ambacho Harmonize ataenda kukifanya, lakini Harmonize alishindwa kuvunja hiyo record baada ya wimbo wake views zake kushuka kustaki kwenye mtandao wa YouTube, kwa sababu mara ya kwanza ilifika views 100,000, ilikuwa ni 900,000, lakini ghafla tukaona views zimeshuka zikaja mpaka 700,000. Lakini pia hata kwenye upande wa audio ilifika views 700,000 ikashuka mpaka 500,000. So unaweza kaona kwamba kuna crisis kubwa sana ambayo Harmonize aliipata, na akashindwa kuivunja hiyo rekodi ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameweka kupitia wimbo wake wa WAAH. So kingine pia watu wakawa wanasubiria kuona Harmonize atafanikiwa kuweka rekodi ya kufikisha views wengi, kwa sababu baada ya kushindwa kuivunja ile rekodi ya milioni 1, watu wakawa washasema kwamba Harmonize ameshindwa kabisa. Lakini baada ya kuamka tu asubuhi views za Harmonize zikapanda sana. Ilikuwa ni jana asubuhi zikafikisha views, alikuwa ana views milioni 3,200,000 chini ya masaa 48 yani. Umeona eh? So baada ya kufikisha hiyo idadi toka anajipa matumaini kwamba pengine Harmonize atafikisha ile rekodi ya Diamond Platnumz ambaye yeye alifikisha views milioni 4,200,000 chini ya masaa 48. Lakini kwa bahati mbaya Harmonize hakufanikiwa kufanya hivyo kwa sababu sio niseme bahati mbaya, ndio imetokea. Harmonize ameshindwa kufikia hiyo rekodi ya Diamond Platnumz ambayo alikuwa ameiweka kupitia wimbo wake wa WAAH. So hiyo ni rekodi ambayo Harmonize ameshindwa kuifikia, pamoja na watu kutegemea kwamba pengine ataweza kufanikiwa kulifikia hilo. Na Harmonize pia ameshindwa kuifikia hii rekodi ya Diamond Platnumz nyingine ambayo Diamond Platnumz yeye kupitia ngoma yake ya WAAH aliweza kufikisha Alikuwa amefikisha views milioni 5,300,000 ndani ya siku mbili. Mpaka sasa wimbo wa Harmonize unaenda kufika, unaenda kupita siku mbili, yani masaa 48 unaenda kupita na hujafikisha views milioni 5 na una views milioni 4,200,000 mpaka sasa hivi. So ni stage kubwa sana ambayo Harmonize pia ameipiga kwenye muziki wake, kwa sababu ni rekodi mpya ambayo by the way ameiweka, lakini ameshindwa kufikia ile rekodi ambayo Diamond Platnumz ameiweka kwenye muziki wake. So ni hivyo bana, kama ulikuwa umepitwa na hilo, nimeona nikujuze hapa kupitia e-trending ya Rick Media kuhusiana na hizi records ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii. Sijui wewe unaonaje jinsi ambavyo Harmonize anaenda sasa hivi kwenye grafu yake ya muziki, kwa sababu ngoma yake ya Attitude akiwa ameshirikisha Awilo Longomba imeweza kuweka rekodi mpya kabisa kwenye muziki, rekodi ambazo hazijawahi kuwekwa kwa yeye mwenyewe, hajawahi kuweka kwenye muziki wake, hajawahi kufikia hizo namba. Harmonize kupata views milioni 4 hii ndani ya siku mbili sio kawaida, yani hajawahi kufikisha hii idadi. So watu wamejaribu kumcompare na Diamond Platnumz, lakini ameshindwa kufika ile idadi ya views ambazo watu walitegemea kwamba anaweza kuzifikisha. Sijui wewe una mtazamo gani juu ya hili? Je, kuna siku ambayo Harmonize atafanikiwa kuzivunja hizi record? Japokuwa nasema kwamba hakuna kinachoshindikana chini ya jua, lakini Attitude ilikuwa ni ngoma ambayo watu wengi wanategemea kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa. Najua kwamba baada ya Harmonize kufikisha idadi bwana, Rayvanny pia alitia neno, alionekana kama vile kutaka kumtia dongo kidogo Harmonize kwamba bwana, mimi hamna mtu ambaye ameweza kuvunja rekodi yangu kufikisha teaser tu milioni 4 ndani ya siku moja. Hakuna mtu ambaye amefika kupitia ngoma yake ya Pepeta ile. So Rayvanny akawa amempa kama dongo vile Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na wengi wakaanza kucomment kwamba mbona Rayvanny kama una force vile, una force beef na Harmonize na nini na nini. Of course hii swala la records ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alikisema na alikisisitiza kabla hajaenda Afrika Kusini kwamba acha watu washindane kwenye rekodi mbalimbali za muziki, waache kushindana sio mara kupelekana polisi, mara kufanyana hivi, mara kufanyana hivi. Badala yake wanapaswa kushindana kimuziki na kimatokeo ya muziki, kwamba mimi nimefikisha views milioni ngapi, mimi nimefika views milioni ngapi. Hiyo ndio kitu ambacho wasanii unapaswa kukifanya kuliko kwenda kushindana kuhusiana na masuala mazima ya kushindana siku kwa na polisi, mara maskendo, kutengenezana maskendo na nini na nini, kwa sababu yeye hajafundisha hivyo. Hiyo ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea kati ya Harmonize na Rayvanny, vuta ni kuvute za kwenye mitandao ya kijamii, kupigana vijembe kwenye nyimbo mbalimbali. So ni hivyo tu ambacho Diamond Platnumz alikisema yeye kwamba wanapaswa kufocus kwenye njia moja ya kushindana kimuziki, na ndio hivyo ambavyo Harmonize amefanya kupitia ngoma yake ya Attitude akiwa amemshirikisha H Baba, legend huyo wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia akiwa na Awilo Longomba kutoka nchini Congo, au sio? Mimi naitwa Ricky Kisalala San, napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bye bye.